إنما الأعمال بالنيات.
Hii ni matni ya somo letu la leo au darsa yetu ya leo. Kama tulivyosema mwanzo ndugu zangu kwamba risala hii tunayoisoma, mtunzi wa risala hii ameipa anwani Fadhlul Islam, mazuri ya Uislamu, ubora wa Uislamu. Mlango wa kwanza akataja dalili zinazoonyesha thamani na ubora wa Uislamu. Mlango wa pili akatutajia uwajibu wa kuingia katika dini hiyo ambayo tumejua ubora wake ambao ni Uislamu. Mlango wa tatu, huo Uislamu wenyewe tafsiri yake sahihi ni nini? Darsa yetu ya leo ndugu zangu ni muhimu sana. Darsa zote ni muhimu, lakini wakati tunaanza kusoma kitabu hiki nilikwambieni kitabu hiki ni risala ndogo, lakini ni risala adhim, kubwa, tukufu. Kama tutaielewa vizuri tutaelewa nini Uislamu. Na nakumbuka nilikuelezeni kwamba kutajipima Uislamu wetu. Lau kama tukitazamana, tukiulizana, kila mmoja anasema alhamdulillah mimi Muislamu. Lakini Muislamu kweli? Huo Uislamu ulionao ni hakika ya Uislamu? Hakika ya Uislamu tunaipata kupitia dalili katika Qur'an, dalili katika Sunna, na katika kusoma kwetu yatakikana kila mmoja nafsi yake kwamba hivi nilivyo ni Muislamu wa sawasawa au bado. Sasa leo tunasoma tafsiri ya Uislamu, babu tafsiri al-Islami. Na nilikuelezeni kwamba Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, pamoja na kwamba maadui zake walimchukia na kumpa jina baya, lakini maneno aliyoandika kwenye vitabu vyake anataja anwani ya masala, kisha anataja dalili tupu katika Qur'an na katika Sunna. Leo tukikwambia tafsiri ya Uislamu sio maneno kutoka kwenye kichwa chake, ni aya za Qur'ani, ni hadithi za Mtume swalla salama ndio zinaufasiri huo Uislamu. Tuko pamoja? Sasa chini ya anwani hii babu tafsirul Islami, chini ya hii anwani mlango unaoeleza tafsiri sahihi ya Uislamu, amebainisha Sheikh rahimahullahu ta'ala maana ya Uislamu, almaana shamil. Kwanza, yani dalili alizozitaja tutakwenda tunazichambua. Tumesoma dalili ngapi? Dalili ya kwanza ni aya katika Qur'an, aya ya 20 katika surati Ali Imran. Hii aya inatafsiri Uislamu. Tukasoma dalili ya pili ni hadithi ipo katika Sahihul Bukhari, hadithi ya Umar radhiyallahu anhu wa arda, inatafsiri Uislamu. Kisha tukasoma dalili ya tatu, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, inatafsiri Uislamu na yenyewe ipo katika Sahih al-Bukhari. Na dalili ya nne ni hadithi ya sahaba anaitwa Bahzi ibn Hakim kutoka kwa baba yake, na baba yake amepokea kutoka kwa babu yake kwamba alimuuliza Mtume kuhusu Uislamu, Mtume akamfasiria Uislamu. Ni hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Ahmad. Na dalili ya nne na ya mwisho ni hadithi ya Abi Qilaba, sawa sawa, na yenyewe ameitaja al-Imamu Ahmad. Kwa hiyo chini ya anwani hii fadhlu nini, tafsirul Islam, tafsiri ya Uislamu, sawa, ametaja dalili tano zinazotafsiri Uislamu. Moja katika Qur'an, nne katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaishi na dalili hizi zitufafanulie Uislamu ni nini. Kwa hiyo kuna maana ya kwanza ambayo ni al-Islamu, al-maana shamil lil-Islam, maana ambayo ni pana, imejumuisha mambo mengi ya Uislamu. Alafu hizi dalili zilizofuata zinataja maana nyingine zinazofasiri Uislamu, zinatokana na hii maana kuu ambayo imekuja katika aya. Ukitazama mtiririko wa aya, Aya hii ambayo ni ya 20 katika surati Ali Imran, Allah amebainisha maana au tafsiri ambayo ni shamil lilislam, tafsiri ya kiujumla ya Uislamu. Allah Jalla waala anasema akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Maana ya aya ni nini? Ai fa in jadalaka ayyuha rasul, fa in hajuka, maana yake kama watajadiliana na wewe ewe mtume, akina nani? Ahlul kitabi. Wakijadiliana na wewe ahlul kitabi kuhusu nini? Kuhusu tauhidi. Fa in hajuka, kama watajadiliana na wewe akina nani? Ahlul kitabi, kuhusu nini? Kuhusu tauhidi. Na hii ni baada ya kuwa umewasimamishia hoja zinazothibitisha upweke wa Allah. Bado kama watajadiliana na wewe, faqul, Allah anampa majibu sasa. Faqul, waambie, aslamtu wajhiya lillahi, mimi nimeusalimisha uso wangu kwa Allah. Maana yake akhlastu lillahi wahdahu, nimezitakasa amali zangu, nimezitakasa ibada zangu, nimeyatakasa matendo yangu lillahi, kwa Allah peke yake. Fala ushriku bihi ahadan, simshirikishi na chochote. Huo ndio Uislamu. Fa in hajuka, tuelewe maana ya aya, kama watakuhoji, kama watajadiliana na wewe, yani ahlul kitabi, wasiokuwa Waislamu, washirikina, wapagani, makafiri. Fa in hajuka, wakijadiliana na wewe, wakikuhoji kuhusu Uislamu baada ya kuwa hoja za upweke wa Allah zimewapambanukia, faqul, wewe waambie hivi, aslamtu wajhiya lillahi, mimi nimetakasa matendo yangu yote kwa ajili ya Allah, nimeusalimisha uso wangu kwa Allah, bimaana mimi kwa ujumla wangu, matendo yangu, itikadi yangu, mambo yangu yote nimejisalimisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamanittaba'ani, kadhalika wanaonifuata mimi katika waumini wametakasa matendo yao. Sasa hebu tuitazame aya hii, ndio imewekwa chini ya anwani tafsiri ya nini? Tafsiri ya nini? Ya Uislamu. Sasa kama hii ndiyo tafsiri ya Uislamu, hapa tunapata kujifunza kwamba kumbe Uislamu maana yake, ili uwe Muislamu kwa mujibu wa aya ya 20 katika surati Ali Imran, maana yake wewe antakuna khalisan, antakuna amaluka khalisan lillah, matendo yako yote unayoyafanya yawe ni khalis kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri yake au kinyume chake ni kwamba ukichanganya changanya haujawa Muislamu safi. Ukikosa ikhlas katika matendo yako haujautafsiri Uislamu vilivyo. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Huo ndio Uislamu. Tunaelewana? Kwa hiyo hapa ndugu zangu, lazima kila mmoja ajikague, uyarudie mafaili yako, uyatazame nia yako au nia zako katika mambo unayoyaendea, matendo yako unayoyafanya, miamala yako baina yako na watu, ibada zako unazozifanya, hal hiya khalisatun lillah, je, ni khalis kwa ajili ya Allah? Kama sio, haujautafsiri Uislamu halisi. Hapo tumeelewana? Ndio maana kwa hiyo tunasema hadha tafsirul islami ashamil, hii ndiyo tafsiri ya Uislamu ambayo imekusanya kila kitu. Kwa hiyo aya hii Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Aya hii inafasiri Uislamu kwa maana at-taslimu lillahi. Muislam anajisalimisha kikamilifu kwa Allah bilqalbi wal a'mali. Anajisalimisha Muislam kikamilifu, moyo wake ameusalimisha kwa Allah na matendo yake ni kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chembe ya ushirikina, hakuna chembe ya ushirika. Kwa nini? Kwa sababu Allah hataki ushirika. Ukiweka ushirika katika matendo yako umeharibu. Allah anajitoa. Allah akijitoa unapata hasara. Kwa nini unapata hasara? Kwa sababu huyu uliyemkusudia mwingine inawezekana usipate faida. Na kama utapata faida ni faida finyu, kwa sababu itakuwa ni ya kidunia. Mfano, wa bil mithali yattadhihu al-maqal, kupitia mifano mambo yanaeleweka. Sadaqa, umetoa mali yako, lakini wakati unaitoa nia yako inakwambia upate kusifiwa. Na utalijuaje hili? Usiposifiwa nafsi inachukia, nafsi hairidhiki. Tunaelewana? Sasa kuna mambo mawili hapa. Hii ni ibada, sio? Kutoa ni nini? Ni ibada. Umeitekeleza hii ibada, ndani yake umekusudia mambo mawili. Ukikusudia mawili, Allah anajitoa. Kwa nini? Kwa sababu yeye hataki ushirika. Anataka amali ifanywe khalis kwa ajili yake basi. Sawa sawa. Sasa hasara inakuja hivi. Uliweka nia mbili, usifiwe na thawabu upate. Sasa ulipokusudia nia hizi mbili, Allah yeye akajitoa, kwa maana thawabu hazipo. Ikabaki kusifiwa, inawezekana ukusifiwa. Si tunaelewana? Umefaidika, umepata hasara. Tunaelewana mfano huu? Mfano huu sasa utazame upande wa pili. Wewe umemkusudia Allah tu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mimi natoa kwa ajili ya Allah, sitaki shukurani wala malipo. Sawa? Ikiwa ni kweli khalisan lillah, malipo kwa Allah yanathibiti. Haukupata shukurani, umepata hasara? Hamna hasara kwa sababu malipo yamethibiti. Shukurani zimekuja, umepata mangapi? Mara mbili. Lakini lengo letu kwanza kabisa iwe kutafuta ridhaa na radhi za Allah. Haya mengine isiwe ndiyo malengo yetu. Yakija fabiha wa ni'mati, hayakuja hatupati hasara. Mfano huu huwa nauzungumza kwa kina mama. Kwenye darasa zangu za kina mama nawaambia, mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa, sawa, amepata mtihani kuolewa na mume asiyejua kushukuru, hata afanyiwe mazuri kiasi gani hana shukurani. Sawa? Kama atakuwa anakusudia kila siku anapambana mpaka apate neno asante mke wangu, mashallah mke wangu leo umefanya vizuri, analikosa. Hana nia nyingine ya kutafuta radhi za Allah, kwa sababu ile huduma anayoifanya kwake ni ibada. Kumhudumia mme ni ibada. Sasa yeye hakujua kama yuko kwenye ibada, akawa anakusudia tu mme amsifu, mpaka anauliza, hivi mme wangu ukuona kweli leo kama nimefanya vizuri? Hunioni leo kama nimependeza hata ukanisifu? Yani hata hiyo sifa anaiomba pia hapati. Uone kama anapata hasara kubwa sana. Lakini huwa mimi nawaambia fanya kwa ajili ya Allah, ujue kwamba mimi kumridhisha mme wangu, kumfurahisha mme wangu ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo wewe pambana kwamba niko kwenye ibada, achana na huyo asiyeshukuru, achana na huyo asiyejua kusifu, wewe achana naye. Unalenga katika nini? Katika ibada. Siku akishukuru umepata mara ngapi? Au nyinyi mnasemaje? Umepata mara mbili, ndio. Mashallah, mke wangu leo umepika vizuri sana, Allah akulipe kheri. Lakini wewe ushavuna thawabu kwa Allah kwa sababu umetekeleza jukumu lako. Kadhalika mfano huu tuulete katika ibada nyingine zilizosalia.
Shida ya kuchanganya nia inakuja kwamba ukichanganya nia Allah anajitoa. Katika hadithi al-Qudsi Allah anasema ana aghna shuraka yani shirki, man amila amalan ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah anasema mimi ni mkwasi, ni tajiri, sihitaji ushirika. Yeyote atakayefanya amali akanishirikisha na mwingine, mimi namuacha na ushirika wake, mimi najitoa. Allah akijitoa tafsiri yake nini? Hamna thawabu. Sasa kumbe wajibu wetu sisi, bidii zetu sisi, tujikite katika kutafuta radhi za Allah. Bas, achana na watu. Watu hawana shukurani. Unaweza ukamfanyia vizuri akakushukuru leo, lakini ukakuta kesho ndo anakusema vibaya. Ukakuta kesho ndo anatangaza ubaya wako hata ambao hauna. Sasa utaumia sana kwa sababu yani huyu ndio angeweza kunisema hivi mimi. Baadaye sasa na wewe unaanza kutaja mema yako, nimemfanyia hivi, nikafanya na hivi, nikafanya na hivi. Umeharibu, umebatilisha amali zako. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mnaona hatari ilipo. Allah anatuzuia, enyi ambao umemwamini Allah, msibatilishe na kutengua malipo ya sadaka zenu bilmanni, kwa masimbulizi, wal adha, na maudhi. Akatupigia mfano Allah pale mbele, kalladhi yunfiqu malahu riaa annas, kama yule ambaye anatoa mali zake kuwaonyesha watu. Nikirudi katika point kwamba aya hii ya 20 katika surati Al-Imran, fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillah. Ninachotaka mfahamu katika aya hii kwamba aya hii inatafsiri Uislamu kwa ujumla wake. Maana yake nini? An tuslima qalbaka ila Allah, usalimishe moyo wako kwa Allah, wa an tusallima a'malaka lillah, na uyasalimishe matendo yako kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taslimu adh-dhahiri wal batini bitawhidi wat-ta'a. Ukisha kuwa umeusalimisha moyo wako na matendo yako, sasa inakuja ule Uislamu wa dhahiri. Ile dhahiri yako na batini yako iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo unakuwa umepata ile at-taslimul mutlaq, kujisalimisha kikamilifu kwa Allah. Tuko pamoja? Hii ndiyo maana ya ujumla ya Uislamu. Na maana hii iliyoko katika aya ndiyo ambayo wameieleza wanawachuoni katika kufasiri Uislamu. Ukisoma katika vitabu vya aqida, wanapoelezea Uislamu wanasema huwa al-istislamu lillahi bitawhidi wal-inqiyadu lahu bita'a wal-khulusu minashirki wa ahlihi. Tafsiri hiyo inatoka katika aya hii, faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani. Wanaeleza wanawachuoni kuhusu Uislamu, wanasema definition yake huwa al-istislamu lillahi, ni kujisalimisha kikamilifu kwa Allah. Bitauhid, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, kwa kumfanya ni wa pekee. Wal inqiyadu lahu bitaa, na kujifanya mnyenyekevu kwa Allah ukawa ni mtiifu. Huo ndio Uislamu. Wal khulusu minashirk, na kujiweka mbali na ushirikina. Maana yake ukaacha kuchanganya katika amali zako ukamkusudia Allah peke yake. Hii taarifu ya Uislamu wameieleza wanawachuoni wengi, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kadhalika Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab na wengineo wameeleza katika wema waliotangulia kwamba hii ndiyo maana ya Uislamu, kujisalimisha kwa moyo wako na matendo yako, na ikawa umejiweka mbali na kuchanganya.
Baada ya aya hii tunakuja kwenye dalili ya pili. Dalili ya pili imeeleza maana nyingine ambazo zinatokana na maana ya hii aya kuhusu Uislamu. Hadithi ya Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu wa ardah, pale aliposema wa fi sahih, na imethibiti katika sahihi. Na mimi nilikuelezeni huko nyuma, tukikuta pametajwa as-sahihu inakusudiwa sahihi gani? Sahihu al-Bukhari. Ikitajwa as-sahihaini inakusudiwa Sahihu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amefasiri Uislamu. Hadithi hii imefasiri Uislamu kwa maana ya nguzo tano za Uislamu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-islamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah. Uislamu ni kumshuhudia Allah mmoja, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na ukashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Watuqima as-sala, na ukasimamisha swala. Watuutia zaka, ukatoa zaka. Watasuma Ramadhan, ukafunga mwezi wa Ramadhan. Watahujja albaita, na ukahiji katika nyumba tukufu ya Allah. In istata'ta ilayhi sabila, ukiweza njia ya kwenda huko. Hadithi hii imefasiri Uislamu kwa maana ya nguzo tano za Uislamu. Sawa. Kwa hiyo ahlul ilmi wanasema hadithi hii inaufasiri Uislamu kwa maana kusimamisha faradhi. Tuko pamoja? Kwa hiyo yule ambaye hajasimamisha faradhi amekuwa Muislamu? Hajawa Muislamu. Nadhani mnaona sasa mahusiano ya anwani na hizi dalili alizozitumia. Babu tafsirul Islami, mlango unaofasiri Uislamu. Dalili ya kwanza aya katika surati Al-Imran, tumeona kwamba Uislamu maana yake ni antukhlisa qalbaka wa a'malaka lillah. Sawa. Lakini tafsiri namba mbili umefasiriwa Uislamu kwa maana ili uwe Muislamu usimamishe faradhi za Uislamu. Na hii ndiyo maana ya Uislamu wa dhahiri. Aya imetuonyesha Uislamu ule wa ndani, ikhlasi anaijua Allah. Si ndio? Hakuna anayejua ikhlasi ya mtu. Na ndio maana sisi tunahukumu kwa dhahiri. Huwezi ukahukumu nia ya mtu. Na ukimsikia mtu anasema huyu nia yake mbaya, wewe umeijuaje nia yake? Si tumeamrishwa kuamiliana baina yetu kwa dhahiri. Nia tunamwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndo anajua nia. Tuko pamoja. Sasa hadithi hii ya Umar ambayo ni mashuhuri, tumeshaisoma, tumeihifadhi nadhani katika 40 Nawawia, sio? Inatafsiri Uislamu kwa maana ya dhahiri, kwa maana kule kusimamisha faradhi. Na Uislamu huu fima yadhharu linnas, kwa yale yanayowadhihirikia watu. Tukimuona mtu anakuja msikitini anaswali, mwezi wa Ramadhani anafunga, akapata pesa akaenda hija, si tunasema nani? Tunasema ni Muislamu. Je, ni Muislamu kweli? Kwa dhahiri tunasema naam, ni Muislamu. Maadamu hatujasikia kwake neno la kukufuru, tunasema ni Muislamu. Lakini aweza kuwa sio Muislamu, hiyo anajua Allah, sisi hatujui. Nuamiluhu bima dhahara lana, tunaamiliana naye kwa yale yanayotudhihirikia kwamba huyu ni Muislamu mwenzetu. Pamoja na kwamba tunasema katika sharti za Uislamu awe mtu ameukusudia Uislamu wa moyoni, matendo yake yawe ni khalisu lillah, lakini sisi hatuwezi kuijua ikhlasi, anaijua nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni jambo limefichika. Kwa hiyo sisi tunabaki na ile maana ya nje kwamba tumemuona anatekeleza matendo ya dhahiri ambao ni katika matendo ya Uislamu, tunasema huyu ni Muislamu. Hiyo ni dalili ya pili, imeeleweka eh? Kwa hiyo dalili ya pili, hadithi ya Umar fi sahih al-Bukhari, imetafsiri Uislamu wa dhahiri.
Kwa nje. Kisha dalili ya tatu, hadithi ya Abi Huraira imetaja ma huwa akhassu min dhalika, jambo ambalo ni mahsusi zaidi kuliko haya matendo ya dhahiri. Jambo gani hilo mahsus? Ni kwamba, narudia kutanabaisha, tuzielewe vizuri hizi dalili ili tuupime Uislamu wetu. Hii hadithi ya tatu au dalili ya tatu, hadithi ya Abu Huraira inatafsiri Uislamu kwamba Uislamu ni ule ambao matunda yake yanaonekana katika miamala yako na watu. Ili tukuite Muislamu, huo Uislamu wako utafsirike katika miamala yako na watu. Na hapa naomba tuwe makini sana. Wakati mwingine tunaghurika na swala. Yaani mtu anaswali mashaallah swala tano za faradhi na za sunna anaswali, anajitahidi katika zile arkanul Islamu anatekeleza, lakini muamala wake na watu ni mbaya mno, tabia zake ni chafu mno, havumiliki, hazoeleki. Na mwingine huona kama ni fakhari, mimi sitaki mazoea na watu bana, mimi sitaki kuzoea watu wanizoezoee. Ya akhi, Mtume anasema almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la yu'lafu wala ya'lafu. Muislam muumini ni yule ambaye anazoeleka na watu na yeye anawazoea watu. Hana khairi, Mtume anasema mtu ambaye hazoeleki na wala yeye hawazoei wenzake, daima amejitenga, amekunja uso, hacheki na watu, hashirikiani na watu. Sio sifa za muumini. Hadithi ya tatu, ya pili, dalili ni hadithi ya pili, dalili ya tatu. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu marfu'an. Kiona neno marfu'an ai ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ameyasimlia sahaba. Alhadithul marfu yanakuwa ni maneno kayasimlia sahaba pasina kusema amesema Mtume. Tunaelewana? Lakini maneno aliyoyasema yanakuwa ni maneno ambayo hawezi kuyasema mtu ila yule ambaye anapewa wahi. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Akisema sahaba, kwa mfano kama hivi Abu Huraira amesema hivi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hakusema qala Rasulullah, ameanza tu almuslimu, muislamu wa kweli, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika waislamu wengine, min lisanihi, kutokana na shari za ulimi wake, wa yadihi, na shari za mkono wake. Huyo ndio muislamu. Naam. Almuslimu, muislam, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika waislamu, min lisanihi, kutokana na shari za ulimi wake, wa yadihi, na shari za nini? Za mkono wake. Huyo ndio muislamu. Yageuze kinyume maneno haya. Muislamu ambaye ulimi wake imekuwa ni sababu ya farqa baina ya watu, amekuwa muislamu kamili? Hapana, dalili inakataa. Muislamu ambaye mikono yake watu hawasalimiki na shari za mikono yake, amekuwa muislamu kamili? La. Tunarudi chini ya anwani, tafsiri ya nini? Ya Uislamu. Kwa hiyo tusiubebe tu Uislamu kama jina na kuswali swala tano basi. La, kuna mambo ambayo ni mukamilatul Islami, yanayoukamilisha Uislamu wa mtu. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa tujipime kadiri tunavyokwenda, kila mmoja awe anajipima, mimi ni Muislamu niliyekamilika au Uislamu wangu bado una mapungufu, ili ukijua nini unajirekebisha. Na ndiyo faida ya kusoma. Sasa hadithi hii ya Abu Huraira inatafsiri matunda ya Uislamu katika tabia ya Muislamu. Baada ya kutekeleza hizi faradhi, sawa, hizi faradhi tunazozitekeleza zilete natija kwenye tabia zetu. Tumuone Muislamu anayesali, swala imemtengeneza tabia zake, maneno yake, matendo yake, miamala yake, mahusiano yake, maisha yake kwa ujumla, tunasema huyu ni Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameupiga mfano huu. Hadithi hii ukitaka kuitafsiri katika namna inayoeleweka vizuri, inatafsirika hivi: Al-muslim al-islamu la yatahaqqaqu wala yu'ti thimarahu wala yakunu kamilan sahihan muthmiran yanfa'u fi dunya wal akhirah illa indama yatamathalu al-muslimu bi akhlaqi al-islam. Uislamu la yatahaqqaqu, haupatikani kwa mtu, wala yu'ti thimarahu, wala Uislamu hautotoa matunda yake, wala yakunu kamilan sahihan, na wala Uislamu wa mtu hautokuwa kamili wala hautokuwa sahihi, ambao yanfa'u fi dunya wal akhirah, utamnufaisha mtu katika dunia yake na akhira yake, illa, isipokuwa indama yatamathalu almuslim bi akhlaqi alislam, pale tu Muislamu atakapotekeleza tabia za Uislamu. Hapa ndio Uislamu utaleta natija na matunda yake. Ndio maana Mtume salama akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislam ni yule ambaye watu wanasalimika na shari za ulimi wake na mikono yake. Lau Waislamu tungeliyajua haya, kusemana kungelipungua, kutetana, kusengenyana kungelipungua. Kwa nini? Pale atakapojua mtu kwamba mimi nikimsema mwenzangu na utia dosari Uislamu wangu, kwa sababu tabia ya Uislamu si kusemana. Nikimsengenya mtu na utia dosari Uislamu wangu, kwa sababu Uislamu unakataa. Hawi Muislamu msengenyaji, hawi Muislamu mfitinishaji. Hiyo ni dalili ya tatu. Imeeleweka? Naam. Dalili ya nne, hadithi ya Bahzi ibn Hakim. Wa an Bahzi ibn Hakim an abihi an jaddihi, kutoka kwa sahaba huyu Bahzi ibn Hakim, an abihi, amepokea kutoka kwa baba yake, an jaddihi, baba yake naye amepokea kutoka kwa babu yake, annahu sa'ala Rasulallah, huyu babu ndio alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anil Islam, alimuuliza kuhusu Uislamu. Hadithi ya Bahz ibn Hakim hii nayo inaleta tafsiri nyingine ya Uislamu, kwamba Uislamu ni kuusalimisha moyo na viungo na kutekeleza faradhi, vyote kwa pamoja ndio vinatengeneza Uislamu. Kwa hiyo dalili hii ya tatu inajumuisha yale mawili yaliyotangulia, kuusalimisha moyo na kutekeleza faradhi na kutabikisha tabia njema. Vikikutana vyote hivi ndio unapatikana Uislamu. Bahz ibn Hakim an abihi an jaddi annahu sa'ala Rasulullah sallallahu anil Islam faqala, Mtume akasema katika kuutafsiri Uislamu, akasema Uislamu an tuslima qalbaka lillah, ni kuusalimisha moyo wako kwa Allah. An tuslima qalbaka lillah wa an tuwalliya wajhaka ila Allah, na ukauelekeza uso wako kwa Allah. Wa an tusalli as-salata al-maktuba, na ukaswali swala zilizofaradhishwa.
Wa tuaddi az-zakata al-mafruḍa, na ukatekeleza zaka zilizofaradhishwa. Rawahu Ahmad. Hadithi hii maana yake kwa upana kidogo inaeleza istislamu alqalbi lillah, kuusalimisha moyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuusalimisha maana yake ni nini? Ukawa na maandalizi ya kupokea sheria za Allah. Hii ndiyo maana ya kuusalimisha moyo. Kwa sababu unaposema mimi nimejisalimisha kwa Allah, maana yake niko tayari kupokea maelekezo yake. Hadha maana alistislam au istislamu alqalbi lillah, kuusalimisha moyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na utayari wa kupokea sheria za Allah. Kuuelekeza uso wako kwa Allah maana yake katika ibada. Fala ta'budu illa Allah, wewe kama Muislamu hauabudu ila kumwabudu Allah. Wala tad'u illa Allah, humuombi ila Allah peke yake. Watukhlisu dinaka lillah, dini yako umeitakasa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ibadatika kulliha lillah, na ibada zako zote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo inatoa tafsiri ya Uislamu. Ndiyo maana yake tauliyatul wajhi lillah, kuelekeza uso kwa Allah, maana yake ibada zako zote ni kwa ajili ya Allah. Na hapa nikisema ibada zote kwa ajili ya Allah, nahitaji au natamani tuelewe ibada kwa maana yake pana, sio kwa ile maana finyu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Kwa hiyo ukiwa ni Muislamu wa taipu hii, hatutarajii kukuona unachinja kwa ajili ya mizimu. Hatutarajii kusikia unafanya matambiko. Hatutarajii kukusikia unakwenda kwenye kaburi la walii au sharifu unakwenda kuomba na mfano wa vitu kama hivyo. Hatutarajii kusikia kwamba una vichinjwa unafanya kwa ajili ya kuzindika nyumba yako. Kwa nini? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Sawa ndugu zangu, imeeleweka hiyo hadithi? Hapa Mtume swalla sallam ameeleza Uislamu kwa maana ya kutekeleza zile faraidh, pale alipomfasiria an tuslima qalbaka lillah wa an tuwalli wajhaka ila Allah wa an tusalli as-salata al-maktuba, utekeleze swala za faradhi, wa tuaddi az-zakata al-mafruḍa, na utoe zaka iliyofaradhishwa. Maana yake nifafanue kidogo kwenye eneo la zaka. Eneo la zaka linatengeneza ile at-taamulu bainaka wa baina nas, kuamiliana wewe na watu. Ndugu zangu, mtu kutoa mali yake ya kwake akampa mtu bure, hajamfanyia chochote, akampa tu, wallahi hili ni jambo lina tafsiri kwamba huyu ana imani, au nyinyi mnasemaje? Na wakati mwingine ni fungu kubwa, amepambana, ameivujia jasho na hivi na hivi, alafu akamuogopa Allah, akajihesabu mwenyewe, akazihesabu noti zake, akafunga bando lake, akampelekea mtu kwa siri, akampa, hajamfanyia chochote, anatafuta radhi za Allah. Huyu ni muumini, ni dalili ya imani. Lakini pia hiyo ni nini? Ina tafsiri ile at-taamulu, kuamiliana, kwa sababu miongoni mwa haki za Allah alizozifaradhisha kwa Muislamu ni kutekeleza zaka minal ghani ila alfaqiri, toke kwa watu ambao Allah amewapa nafasi iende kwa watu ambao ni wa hali ya chini au kwa wale ambao ni wahitaji. Dalili ya mwisho, hadithi ya Abi Qilaba an rajulin min ahli Sham, kutoka kwa mtu katika watu wa Sham, an abihi annahu sa'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu mtu alimuuliza Mtume, mal islamu?
Kama nilivyotangulia kusema, naendelea kukazia, tafsiri ya Uislamu sio ya kwangu wala ya kwako, imetoka katika Qur'ani na katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni miza ambayo anapambanuka nayo Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab katika vitabu vyake, kwamba hasemi kwa maneno yake, anaongea kwa dalili. Na hivi ndivyo inavyotakiwa dini iwe, na hasa katika masala ya aqida. Usizungumze tu wewe kwa rai yako na maoni yako, la, bali maneno ya wema waliotangulia as-salafu salih yalikuwa ni machache. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno dalili tu, adilla peke yake. Hakuna falsafa ndani yake, hakuna propaganda ndani yake, ni adilla. Asema huyu bwana alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal islamu, Uislamu ni nini? Qala, Mtume akajibu akasema, antuslima qalbaka lillah. Uislamu ni wewe usalimishe moyo wako kwa Allah. Manake nini? Uwe na ikhlas. Wayaslama almuslimuna min lisanika wa yadika, na Uislamu, Waislamu wenzako wasalimike na shari za ulimi wako na mikono yako. Kwa hiyo Uislamu unatupa manhaj fi taamuli wa salamati al-akhlaq. Uislamu unatupa muongozo wa kuamiliana na kuwa na tabia njema, na haya ni matunda sasa, thamaratul Islam, matunda yanayotokana na mtu ambaye ni Muislamu safi. Tunamsoma katika tabia, tunamsoma katika mienendo. Tukisema fulani ni Muislamu safi, sio maana yake anasali sana, anafunga sana. Kwa sababu hii ni ya kwako wewe. Sisi tunataka Uislamu wako utoe tafsiri huku nje, tuathirike sisi na Uislamu wako. Ndio maana as-sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, masahaba waliathiri jamii, waliwaathiri watu, sio kwa mawaidha mengi. Watu wameishi katika kipindi ambacho ni cha dhulma, uadui, vita, damu zinamwagika, ubaguzi, rangi, ukabila, sijui nini. Ulipokuja Uislamu kafuta yote haya, sio kwa mawaidha mengi. Waislamu walipoingia kwenye Uislamu, wakausoma Uislamu, wakaadapti zile tabia za Uislamu, jamii ikabadilika. Unampenda mtu kwa sababu ya tabia zake. Fulani mashallah mkweli, fulani mashallah mkarimu, fulani mashallah kadha, unatamani kuwa kama yeye. Tabia ziliwaathiri watu. Sisi illa man rahim Allah. Mawaidha ni mengi sana, maneno yetu ni mengi sana, lakini athari yake ni ndogo sana. Kwa nini? Liannana la nutabiqu ma naquluhu, kwa sababu sisi hatuyatabikishi yale tunayoyasema. Nakumbuka siku moja nikiwa masomoni, shekhe mmoja anaelezea, anasema Saudi Arabia walikuwa na utaratibu wa kufanya maonyesho ya vitabu kwenye nchi za Ulaya. Moja katika nchi za Ulaya wamekwenda wakaandaa mazingira, sehemu nzuri, wakaweka maonyesho ya vitabu vinazungumzia uzuri wa Uislamu na hivi mambo yaliyomo katika Uislamu. Akaja bwana mmoja anapita, anasoma, anaangalia na nini, wazungu. Akasema yaliyomo kwenye vitabu vyenu ni mazuri, lakini hamfanani nayo. Lau mngelifanana nayo msingepata kazi kubwa ya kuleta vitabu vingi na gharama kubwa na kukodi maukumbi, si na kufanyaje. Hapa mnapoteza gharama kubwa. Nyinyi mnatakiwa mfanane na haya yaliyomo kwenye vitabu vyenu, inatosha kuliko kuingiza gharama kubwa ya kuweka mabango na matangazo na vitu gani. Kwa nini? Kwa sababu mtume wenu na wale waliomwamini wakamfata vilivyo waliwaathiri watu kwa tabia na mienendo yao, waliuishi huo Uislamu, watu wakaathirika kwa muda mfupi sana, wakasilimu na dini ikawa imekubalika. Nyinyi hamfanani na hayo mnayoyasema. Huyo anayesema hivi sio Muislamu. Kwa hiyo haya maneno tuyahamishe huko, tuyalete kwetu sisi. Ilitarajiwa kwamba Muislamu kwenye biashara zake Watu wajue kabisa mimi nakwenda kwa fulani kwa sababu ni Muislamu, fulani ni mkweli, fulani ni mwaminifu. Hivyo. Na haya wallahi yana athari kubwa sana kuliko maneno yetu mengi. Haya na athari. Nas'alullaha as-salamata wal afia. An tuslima qalbaka lillah, usalimishe moyo wako kwa Allah. Wayaslama almuslimuna min lisanika wa yadika, na waislamu wasalimike na shari za ulimi wako na mkono wako. Qala, akauliza muulizaji kisha akasema ayyul islami afdal, ni uislamu gani ulio bora zaidi? Qala, mtume akasema al-iman, Uislamu ulio bora zaidi ni kujipamba na imani. Bado muulizaji akauliza wamal iman, hiyo imani yenyewe ni kitu gani? Mtume akamwambia antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut, zile nguzo sita za iman akamtajia Mtume sallama, hiyo ndiyo iman. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza mlango huu wa tatu katika risala hii Fadhlul Islam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.